Haya, karibu tena kwenye matangazo ya moja kwa moja kupitia hapa Voice Kitaa TV ambako tunatazama ishu nzima ama swala zima la usajili ambao unaendelea kwa hivi sasa, na Yanga inawezekana ndio man of the match ama ndio ambao wamefanya kweli na tayari wameshakwisha kuweza kushusha vifaa viwili ambavyo ni Bakari Nondo Mwamnyeto kutokea Coastal Union pamoja na Yasini Mustafa ambaye alikuwa akichezea Polisi Tanzania, ambao wote ni mabeki lakini kwa nafasi tofauti tofauti. Na tuko moja kwa moja popote ambapo unatufuatilia, pia unaweza kuweza kuungana na sisi kupitia hapa Voice Kitaa TV, lakini pia kupitia Dream Online TV. Niko na mwenzangu Kevin Novat na mimi ni Johnny Martin. Kwa kubwa zaidi tuna tazama ama tunaangalia kile ambacho Yanga wameamua kuweza kukifanya. Kwa kwanza tusipoteze muda, tuende moja kwa moja kile ambacho Yanga wamekianza ama wamekifanya. Jana tulishuhudia wakimtambulisha Zawadi Peter Mauya kiungo ambaye amesaini mkataba wa kuweza kuitumikia Yanga. Leo double ama two times unaweza kusema hivyo, wamemtambulisha Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Yasini Mustafa. Kevin, kwa kutazama aina ya usajili ambao Yanga wanaofanya, kwanza tukianzia kwa Bakari Nondo Mwamnyeto, kwako ni big yes ama ni big no, na sababu zipi unazo?
Ianzie kwenye big yes, lakini pia niwapongeze sana Young Africans. Wamefanya usajili mzuri mkubwa wa Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwanza wakimfanya kuwa mchezaji ghali zaidi kutoka hapa Tanzania. Ni mchezaji mzawa ambaye ametoka Coastal Union ambaye walimwaga kwa upande kwa kiasi kikubwa, na hii ni moja kati ya vitu ambavyo viliweza kusababisha pia kuweza kutengeneza moja kati ya vitu ambavyo kwa upande wake ni vizuri kwa katika wakati mzuri wa kuona jinsi na namna ambavyo anaendelea kutengeneza karia yake, kuanzisha safari yake ya soka vizuri. Ameanzia pale katika klabu ya Coastal Union na kwa kiasi kikubwa Young Africans wanafanikiwa kuweza kutengeneza moja kati ya mchezaji mzuri ambaye kwa kiasi kikubwa ameweza kuleta matunda makubwa hapa Tanzania kupitia timu ya taifa ya Tanzania kama chipukizi, na timu ya taifa ya Tanzania pia kwa kiasi kikubwa ni moja kati ya timu ambazo zitaendelea ama taifa litaendelea kumfurahia kutokana na matunda ambayo ameendelea kuonyesha. Wako baadhi ya wakongwe akiwemo Kevin Patrick Yondani, lakini pia Erasto Nyoni alishawahi kumzungumzia mchezaji Bakari Nondo, yes, anamkubali sana kwa nidhamu alionayo, uwezo, lakini pia ameendelea kuwa nguzo muhimu pale Coastal Union mpaka anaondoka, na hivyo Young Africans wanafanikiwa kumchukua mchezaji huyu kipindi ambacho watu wengi wanadai ndo wakati wa mwisho kabisa kwa Kevin Patrick Yondani ambaye huenda tena tusimshuhudie katika wakati mzuri ambao tumeendelea kuona na kushuhudia kwa kipindi ambacho amekifanya. Amekuwa ni miongoni mwa nguzo muhimu pale Young Africans kwa kipindi kirefu, na hii inawezekana pia kwa kiasi kikubwa kila mtu akaizungumzia. Niseme kongole tena kwa mara nyingine Young Africans kufanikisha usajili wa Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye alikuwa kwenye ushindani mkubwa baina yao na wekundu wa Msimbazi Simba. Hao naweza kusema ni washindani wao, watani wao wa jadi, na hii ni kwa mara nyingine tena ambayo inawezekana Young Africans wamefanikiwa kuweza kumpata mchezaji aliyokuwa naye kwenye bato, tofauti na kipindi kilichopita ambacho wachezaji wengi ambao wameingia nao kwenye bato wote wameondoka. Kwa mfano Ali Niyonzima ambao walikuwa pia wakimhitaji Azam FC wameweza ku win, lakini upande mwingine kumbuka kwenye dirisha la usajili dogo waliweza pia kushindwa kumsajili Luis Jose Miquissone ambaye kwa kiasi kikubwa amefanikiwa ama alifanikiwa kwenda kwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambao kwa sasa hivi pia na matunda makubwa ambayo yanaonekana, na nahisi nunu wakati mwingine wa Young Africans kuweza kutamba kwa hii ya Bakari Nondo Mwamnyeto ambayo wametangaza kupitia kwenye Instagram yao page, lakini pia kupitia kwenye kurasa mbalimbali, na imekuwa ni taarifa kubwa sana ya Mwamnyeto. Na baada ya hapo ni kuna taarifa sasa ya Yasin Mustafa. Yes,
Kabla ya Yasini Mustafa, tutazame ujio wa Bakari Nondo Mwamnyeto kwenye kikosi cha Yanga. Kuna aina ya wachezaji kama yeye ambao wanapatikana kwenye kikosi. Namzungumzia Saidi Juma Makapu, yuko Lamine Moro, lakini pia yuko Kevin Patrick Yondani, yuko Ali Mtoni Sonso. Nafasi ya Bakari Nondo Mwamnyeto kwenye kikosi cha Yanga ipo ama ni nafasi finyu tena?
Nafasi ipo kutokana na jinsi ambavyo amekuwa akipambana. Unajua Young Africans kumekosa ule ushindani wa namba ambao kwa kiasi kikubwa unasababisha hata kiburi kwa baadhi ya wachezaji, lakini pia Ushindani ukiwepo naamini kutaongezeka ama kutaongeza ile chachu ya wachezaji kupambana kuona jinsi na namna ya kuweza kupata namba kwenye kikosi cha kwanza. Lazima kocha atakayekuja, kwa sababu wasiwasi pia nilionao kwa Young Africans sio tu kusajili, lakini wanasajili kwa matakwa ya ripoti ipi. Inawezekana labda ya Luc Eymael ambaye atakuja kuifanyia kazi ni kocha gani. Hili moja kati ya jambo ambalo bado linaendelea kunipa wasiwasi pia kwa usajili ambao wanaendelea kufanya kwa fujo, kwa kiasi kikubwa. Sio usajili mbaya, lakini wasiwasi wangu mkubwa ni kuhusiana na nani ambaye ameitoa hii ripoti. Kama atakuwa ni kocha Luc Eymael ambaye amemfukuza, je, kocha atakayekuja hatakuwa ni malalamiko kama yale ambayo awali yalikuja, ambayo wachezaji wasajiliwa chini ya kocha Zahera? Mwisho wa siku walipokuja Luc Eymael akasema anashindwa kupata matokeo kwa sababu yes, sio chaguo lake na sio wachezaji ambao yeye amependekeza kuweza kusajiliwa. Lakini kingine ambacho nakiona, Young Africans kama wameanza kutulia sasa hivi kwenye usajili tofauti na kipindi kilichopita. Naona hakuna miemko mingi, yani wanasajiliwa wachezaji unaona kabisa kuna target fulani. Mwamnyeto ni miongoni mwa wachezaji ambao hata kama waliingia kwenye bato na Simba, lakini mchezaji ambaye ana impact kwa upande wake, kwenye upande wa klabu ya Young Africans, kwa maana kwamba matokeo ambayo atakuja kuyaleta pale Jangwani kwenye timu ya wananchi, kwa sababu huyu ni mwananchi mpya mjini, ndiye ambaye anatangazwa na anazungumzwa zaidi kuliko mchezaji mwingine yoyote. Baadhi ya watu pia wanazungumza kupitia maeneo mbalimbali kuhusiana na Mwamnyeto. Wako baadhi ya watu ambao wanaacha maoni yao, wanasema ni yeye kweli, yani watu hawaamini kama kweli ametua Young Africans. Na hii ni moja kati ya vitu ambavyo nadhani kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba kama waliwekea maanani, kutokana na kwamba kweli Simba wana mapungufu katika eneo la mabeki wakati, kwa maana kwamba pale anapocheza Wawa na Nyoni na Kede Juma kwa sasa hivi ni kama kuna tatizo na kunahitaji kupata mtu ambaye atastick na ataweza kuwa kiongozi katika eneo la katikati. Kwa hiyo nadhani kumkosa Mwamnyeto kwa upande wa Simba, nadhani hili ni pigo pia, hata kwa mashabiki wanaweza wakakiri hili ni moja kati ya pigo kwa upande wao. Nadhani kwa Young Africans hili ni dume wamelilamba.
Big yes.
Yes.
Sawa. Sasa kama ndo kwanza kabisa umeanza kutufuatilia, ni matangazo ya moja kwa moja na tunaangazia swala zima la usajili ambao Yanga tayari wameshakwisha kuweza kukamilisha usiku huu. Muda mchache kama lisali moja hivi wamemtambulisha Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye amemwaga saini ama ametia saini ya kuweza kuitumikia Yanga kwa miaka miwili. Sasa Kevin, dau ambalo linatajwa kumshusha Bakari Nondo kutokea Coastal Union Tanga pale mpaka Jangwani ni dau ambalo linaendana na kila ambacho anacho ama ni kipi ambacho amekitengeneza Yanga?
Mimi nafikiri ifike wakati unajua mpira wa miguu ni miongoni mwa michezo ambayo kwa kiasi kikubwa ina thamani kubwa, na nadhani iendelee kupewa thamani hiyo kutokana na jinsi ambavyo wachezaji wanapambana kuweza kufikia yale malengo ambayo wanayo. Kwa beki nadhani ni pesa nyingi sana, lakini kwa thamani ya kiwango alichonacho Mwamnyeto ni pesa ambayo inaendana naye, kwa sababu Mwamnyeto ni miongoni mwa vijana ambao kwa kiasi kikubwa ameipambania Coastal Union mpaka hapo ilipo, lakini kwa kiwango alichokicheza pia kwenye timu ya taifa Tanzania, mimi nadhani anastahili, na kwa kiasi kikubwa kwa kubeza, baadhi ya watu wataendelea kuzungumza kwamba haendani na hiyo thamani, lakini kwa kweli ni kwamba Mwamnyeto anastahili kabisa hichi ambacho amekipata, ambacho mimi nadhani Young Africans wamekifanya ni ushawishi mkubwa wa Simba wamkose wao wampate, na ndio maana kiwango cha fedha Yes, hili ni bato kwa sababu kiwango kikubwa cha fedha ambayo imetolewa hata sio cha usajili.
Ilikuwa ni bato.
Cha usajili ni milioni 80 tu, lakini kiwango kikubwa kilichotolewa kama watu walikuwa wafahamu ni kiwango cha udhamini, sehemu ya udhamini. No, imetolewa sehemu ya udhamini milioni 150. Yani GSM watakuwa wanaidhamini Young Africans pamoja na Coastal Union kwa milioni 150. Sijajua kama ni endelevu, lakini ninachokiona ni kama kutakuwa na uwezekano labda kama hiyo milioni 150 itakuwa ni endelevu, ama ndio hiyo imetolewa imeisha, ama kuna kipi kinachoendelea. Ni ufafanuzi ambao binafsi pia nataka kufuatilia na kuweza kujua kwenye uchambuzi, ili pia kuweza kuwajuza watu hapa kinachoendelea na kile ambacho kimeweza kuchukua nafasi. Mchezaji bora wa ligi kuu Tanzania bara, unaweza ukazungumza hivyo, ni mtazamo na kwa kiasi kikubwa sije wakasema nimeanza kubashiri mchezaji atakayekuwa bora pale tarehe 7 mwezi wa 8 ambako tuzo zitatolewa. Ni kwamba ni mchezaji hali ndani ya Tanzania Yes, milioni 150 udhamini plus 80 za Bakari Nondo Mwamnyeto, jumla ni 230 pamoja na udhamini ambao umepelekwa pale.
kwa hivi sasa. Pesa imemwagwa.
Wewe una utani huu? GSM wako serious.
Hamna njaa tena, hamna njaa.
E bana, Hersi Said ni Ni kama hili amelimaliza. Alafu leo amevaa kibrazameni sana, no suti no nini. Mtambo umemalizika. Sasa bana, mambo yamekwenda vizuri. Sasa unajua Tanzania tumekuwa na kasumba moja pia ambayo imetukaririsha, lakini pia ikitokea umeandika ama umesema kuhusiana na au kumsifia mchezaji ambaye sio wa Simba, sio wa Simba au ni wa Simba, kwa kiasi kikubwa unaonekana kama wewe ni upande mmoja. Lakini kwa kiasi kikubwa ukimsifia mchezaji kama anatoka Coastal Union hivi, ni kama unataka aende upande fulani hivi. Lakini nilishai kuzungumza kuhusiana na Bakari Mwamnyeto, ni miongoni mwa wachezaji wazuri, na kwa kiasi kikubwa hii nitaendelea kuizungumza na kuisema popote, na kama atakuja kupambana, ni mchezaji ambaye ni kiongozi kwanza, ni mpambanaji, yupo makini, anajituma na anafahamu nini cha kufanyia timu muda ambao timu imezidiwa.
Sawa. Sasa unajua ujio wa Bakari Nondo Mwamnyeto kuna vingi hapo. Wakati Bakari Nondo Mwamnyeto ametambulishwa, anatajwa pia Eric Rutanga ambaye huyu alikuwa akiichezea Rayon Sports ya Rwanda, ambaye huyu yeye anasubiria tu saa zifike majira aweze kutoa ndege, mipaka pia ambayo bado haijafunguliwa.
Aweze kutoa. Nimesikia ndege pia.
Ipi nafasi? Lakini pia wako mabeki wengine kama kina Kevin Patrick Yondani, kina Lamine Moro yupo, nimemzungumzia Saidi Juma Makapu pia.
Yes.
Ujio wa Bakari Nondo Mwamnyeto, ujio wa Eric Rutanga inaashiria kitu gani?
Nadhani yes, Shaibu, yes, of course nadhani ujio wake unakuja kuleta ushindani kama alivyotangulia kusema, na nadhani itakuwa ni kazi pekee pia kila mchezaji kuweza kupambana ili kuweza kuipata hiyo nafasi kwenye kikosi cha kwanza, kwa sababu kikubwa sio kupata namba, ni kupata namba kwenye kikosi cha kwanza tena mfululizo kwa kuaminika. Kwa mfano wakati anakuja Luis Jose Miquissone, anakuja na Shiza Ramadhani ya Kicheko kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, kulikuwa kuna mazungumzo kwamba
Miquissone ni mtu mwingine pia. Yaani unavyozungumza, unajua ukimzungumzia Kichuya labda urudi misimu miwili nyuma, lakini ukimzungumzia Miquissone kwa hivi sasa ni vitu viwili tofauti kabisa.
si baada ya kumuona, si baada ya kumuona Of course. Lakini nachokiona ni kwamba ushindani wa namba ndio ambao utampa mwalimu kazi ya ziada ya kuchambua na kujua nani ampange kwenye nafasi husika. Kwa sababu ushindani ambao utakuja, kwa mfano kama Bakari atakuja akalemaa, nadhani usajili wake utakuwa ni wa bure pia. Na nadhani ndio mtu ambaye atazungumziwa vibaya kuwahi kutokea kwenye ligi kuu Tanzania bara. Inawezekana hapa vipi ile kwanza akiwa ni mchezaji wa Kitanzania, yani nazungumzia raia wa Tanzania, lakini pia akiwa ni mchezaji ambaye kwa kiasi kikubwa ameonyesha uwezo mkubwa, amezungumzwa sana, fedha ambayo amesajiliwa nao ni kubwa, na nadhani unakumbuka wakati Manchester United na Harry Maguire, usajili wake ni miongoni mwa usajili ambao umezungumzwa sana, na kama atashindwa kuweza kuprove thamani ambayo amepewa na Young Africans na ligi kuu, kwa maana kwamba unajua thamani ambayo amepewa ni thamani ya taifa, kwa maana kwamba ni mchezaji wa Tanzania, ni mzawa, ni mchezaji ambaye anakipiga Tanzania kwenye timu ya taifa, na nadhani kwa hiyo anatakiwa kuweza kuprove hilo kwa kufanya ama kucheza kwenye kiwango cha juu kwa nidhamu alionayo, na mkubali ni miongoni mwa wachezaji ambaye ana nidhamu zaidi pia kwenye ligi kuu Tanzania bara, na kwa kiasi kikubwa hii inatengeneza mazingira mazuri bana. Maoni ni ya kutosha na naamini watu wako vizuri.
Utayapitia.
Yes.
Sasa kabla hujayapitia hayo maoni, niwakumbushe tu kwamba ambaye ndiye ameanza kutufuatilia ni matangazo ya moja kwa moja kupitia Dream Online TV, lakini pia tuko live hapa Voice Kitaa TV na tunatazama kuhusiana na usajili ambao Yanga wameufanya na tayari wameshashusha vifaa viwili leo na Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye tunamzungumzia. Lakini tuondoke hapo, tumalizie kwa upande wa Yasini Mustafa ambaye kwenye taarifa zetu mbalimbali nilikuwa nikiwajuza kwamba Yasini Mustafa ni miongoni mwa mabeki pia ambao walikuwa wanatajwa kuweza kutua Jangwani.
Yes.
Je, na yenyewe ni big yes, Yanga wamepatia kwa Yasini Mustafa na matakwa ama mahitaji ambayo wanayahitaji. Je, anaenda kufiti kwenye mfumo?
Acha nichelee kusema big yes ama big no, lakini nitarajie kuanza kuzungumza kwanza machache kabla sijaenda moja kwa moja. Kwanza Yasini Mustafa ni miongoni mwa wachezaji wazuri sana kwa kiasi kikubwa kutokana na nafasi anayoicheza na alivyokuwa anakipiga pale Police Tanzania, licha ya kwamba nina wasiwasi sana kuhusiana na kile ambacho kinaweza kutokea, kwa sababu wakati usajili wa mchezaji kama Duma, nazungumzia wakati anasajiliwa kutoka Police, na kile ambacho kiliwasukuma Young Africans kumsajili nadhani hajakionyesha bado.
Lakini kwa mtu kama Yasini Mustafa nadhani ni mchezaji ambaye amezoea mazingira ya Tanzania vizuri na anafahamu vizuri kuhusiana na ligi ya Tanzania. Nadhani kama atakuja kupambana kwa kile ambacho alikuwa akikipambania pale Polisi Tanzania, kama alikuwa anapambana siku moja asajiliwe na Yanga na ameshasajiliwa sasa, nadhani anaweza akawa akazubaa. Lakini kama amekuja Young Africans kuendeleza kile alichokifanya pale Polisi Tanzania, nadhani Young Africans watakuwa wamefanikiwa kuweza kumpata mchezaji mwingine ambaye ni mbadala na anakuja kuifanya vizuri pia ligi kuu Tanzania. Nipitie maoni ya wadau wachache kabla hatujamaliza. Huyu anaitwa Ntayega Majaliwa anasema nawapata vizuri sana, asante sana, tuko pamoja. Anaitwa Pasco Mwasongole anasema kazi nzuri. Mhando Yusuf anasema safi sana. Huyu anaitwa Lame Kalfan anasema tatizo kubanwa lipo kwenye ushambuliaji namba 10 namba 9. Young Africans inabidi wafanyie kweli sehemu hizo. Nadhani kazi inaendelea kaka Lame Kalfan, kwa usipate wasiwasi. Michael Mwita anasema safi sana Young Africans. Joktan Mwasongole anasema anakubali sana wananchi. Sadok Mchingu anasema hongera sana chama langu la Young Africans. Festo Mwaruko anasema wamefanya vizuri bana, tuage. Yes, mimi nadhani tufikie mwisho, lakini pia niseme Young Africans wamefanya usajili mzuri ambao unaendana na kile ambacho kinahitajika ama matatizo yaliyopo, lakini kikubwa ambacho nafikiri Young Africans watakuwa kufanya pia ni kuweza kumpata kocha ambaye atakuja kukisimamia kikosi kabla ya kuanza kusajili wachezaji. Yaani nafikiri wampate kocha mapema hii ambaye atakuja kuanza kuingia kwenye combination na wachezaji, kuwatengeneza na kuitengeneza timu. Kama watasubiri mpaka mwisho ndo wampate kocha, nadhani wana wakati mgumu sana Young Africans wa kuweza kufanya vizuri katika msimu ujao wa 2021. Nilikuwa nazungumza pia na wadau mbalimbali wanadai Young Africans inaweza ikawa kwenye matatizo yale yale yaliyopita msimu uliopita kama wasipokuwa na kocha sahihi, kutokana na wachezaji wanaosajili. Wachezaji ni wazuri, lakini wanahitaji kuweza kupata kocha ambaye ni sahihi kuweza kuwasimamia, kwa sababu kuna Zawadi Mauya, kuna huyo Bakari Nondo Mwamnyeto, kuna huyo Yasin Mustafa. Wachezaji watatu tayari ambao wote ni Nondo
wamesajiliwa. Haya, kukumbusha tu yalikuwa ni matangazo ya moja kwa moja na takuwa tukikujia hapa ama yatakuwa yakikujia hapa kila ambapo tunafanikiwa kuweza kufikiwa na taarifa hizi, na kubwa zaidi ni kuhusiana na usajili ambao Yanga wanaufanya na tayari wameshakamilisha dili la Zawadi Peter Mauya siku ya jana, lakini leo wamekamilisha usajili wa Bakari Nondo Mwamnyeto beki wa kati pamoja na Yasini Mustafa beki kutokea Polisi Tanzania ambaye atakuwa akicheza kwa upande wa kushoto. Watu watatu tayari wameshakwisha kuweza kusajiliwa. Yapi maoni yako? Unaiona Yanga ipi msimu ambao unaenda kuanza, msimu wa 2021? Nikukumbushe kuendelea kuweza kutufuatilia, lakini nikukumbushe pia subscribe kwa sababu tutakuwa tukikujia moja kwa moja kila ambapo tunapata taarifa mpya. Kwa niaba ya wenzangu wote, mimi ni Johnny Martin, nilikuwa na mwenzangu hapa Kevin Novat, nikutakia wakati mwema na tukutane baadaye.